Ya mambo mengine ya kimaslahi yanaweza yakalainika kutokana na ule mvuto ambao nyinyi kama klabu mmekuwa nao, kwa sababu Yanga wameshaonyesha kwamba kwa quality tu ya kikosi walichonacho wana uwezo wa kujivuta wakafika mpaka hatua za mtoano kwenye michuano mikubwa ya Afrika. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa siku wana vitu vingi ambavyo vinashawishi. Kwa hiyo nafikiri inaweza kuwa pengine sio kazi kubwa sana kumshawishi mwalimu mzuri kuja, licha ya mazingira ambayo ametoka, ambayo unaweza ukahoji pengine nini ambacho yeye atakipata kama mwalimu, lakini nafikiri kwa klabu kama klabu basi mvuto upo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakiwezekani katika muktadha wa namna hiyo.
Sawa sawa, hapo hapo kwa upande wa Young Africans, wenyewe wananchi wenye timu yao, lakini wameendelea kutoa maoni mbalimbali. Sekilojo Chambui ni mchezaji wa zamani wa Young Africans na maoni yake pia hapa, tupate nafasi ya kusikia kutoka kwake.
Kwa mtazamo wangu Mkude, ni kwamba kwa namna Yanga ambavyo imepiga hatua katika ligi ya nyumbani na mechi za kimataifa, nikiwa namaanisha kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa ya Afrika, aina ya kocha ambaye anahitajika Yanga ni yule wa kuifanya Yanga sasa itwae mataji ya Afrika, nikiwa na maana ya kombe la shirikisho na klabu bingwa ya Afrika. Kwangu mimi naona hilo ndio hitaji lao kubwa, kwa sababu kila kitu wamekifanya katika ligi ya nyumbani na wameingia fainali mpaka shirikisho. Kwa hiyo ukiangalia mtiririko huo unaweza kuona kwamba inasababisha dhamira yangu iseme kwamba wanahitaji kocha wa namna hiyo wa kuipeleka Yanga sasa ikachukua vikombe vya bara la Afrika.
Kwa maana hiyo, kocha ambaye anapaswa kufikia mafanikio hayo anapaswa kuwa kocha ambaye pengine amewahi kuipa mafanikio timu yoyote pengine barani Afrika mataji kama hayo unayoyasema. Ndio Yanga wanapaswa kumpata kocha huyo.
Unajua Mkude, makocha wa mafanikio wanakuwa ni wazuri, lakini kwangu mimi ukiangalia kwa utaratibu wa makocha, kocha yoyote ambaye atakuwa mbunifu mzuri wa kujua namna ya kutengeneza kikosi chake na namna ya kujipanga vizuri kiufundi anaweza akatoa. Yaani mimi ninachosema ni kuleta kocha wa viwango, awe amechukua klabu bingwa au hajachukua klabu bingwa, lakini ambaye ana uwezo wa kuifanya Yanga ifike hatua hiyo. Kumbuka kwamba kuna baadhi ya makocha wanakuja alafu wanafanya vizuri, wanafika mpaka robo fainali, lakini ni makocha ambao hawajachukua klabu bingwa. Kwani wanaochukua klabu bingwa ni makocha wa aina gani? Na ndio maana unaweza kuona makocha wengi wakishafanya hivyo wanaweza kujiuzulu kwenye hiyo klabu, kwa sababu ataharibu wakiendelea kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi ninavyoona ni kocha yeyote anaweza akaja kuifundisha klabu ya Yanga, lakini awe amefuatiliwa, ana rekodi nzuri katika vilabu alivyopita. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nakiona kwamba anahitajika kocha wa namna hiyo.
Kwa maana hiyo hata Hamdi ambaye ameondoka alikuwa ni kocha ambaye pengine alistahili kubakia Young Africans, kwa sababu ukijaribu kuangalia profile yake na sehemu alikopita alikuwa ni kocha ambaye ama kwa hakika alikuwa angeweza kufanya kile ambacho wewe pengine na mashabiki wa Young Africans mnatamani kukiona, yaani kufikia pengine hatua ya fainali ya michuano ya shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika.
Kwa upande wa Hamdi, kusema kweli sina rekodi zake sana, lakini ni kwamba ukiangalia mkataba wake ulikuwa ni mkataba mfupi. Hilo linakuwa swala la ndani sana la klabu ambao wamefanya hiyo mikataba kati yao na kocha Hamdi ambaye ameondoka kwenda kule Ismailia. Lakini inawezekana labda angebaki na akatengeza kikosi chake yeye mwenyewe, vyote vingewezekana, kwa sababu ukumbuke kwamba mara nyingi ili ufikie mafanikio lazima pia utengeneze kikosi, uwe na kikosi imara ambacho kina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu ambao wanaweza wakapigana katika level hiyo ya kuchukua makombe. Kwa hiyo sasa huyu Hamdi, kocha Hamdi hakupata nafasi hiyo, wachezaji wengi aliwakuta yeye pale, kwa hiyo akaendeleza yale ambao watangulizi wake walimwachia. Kwa hiyo moja kwa moja huwezi kumzungumzia zaidi Hamdi kwa level hiyo, kwa sababu hakuendelea na timu, kwa maana angeendelea na msimu huu tungeweza labda kumfanyia tathmini na kujua kwamba ameitengeneza vipi timu katika msimu ujao, na tuone kwamba je, kikosi alichokitengeneza kilikuwa kina uwezo au kitakuwa na uwezo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo hatuwezi tena kulifanya kwa sababu tayari ameshaondoka.
Sahihi kabisa, ameshaondoka, hawezi kufanya tena chochote, wanaganga yajayo. Mmesikia maoni ya Sekilojo eh?
Yeah.
Na kile ambacho anatamani mwalimu gani ambaye aifunze Young Africans.
Anataka apatikane mwalimu atakayesaidia Yanga kutoa mataji ya Afrika.
Hilo pengine lawezekana au ni suala la kimchakato Hatim.
Mwalimu tu anakuja papa mara pap taji hili hapa.
Inawezekana, na kuwezekana kwake sio lazima mwalimu mwenyewe awe hata na pedigree katika kufanya makubwa katika hii michuano. Yaani kwamba sio lazima ulete mwalimu ambaye ameshatoa taji la klabu bingwa au shirikisho, kwa sababu tuna mifano ya walimu ambao wamekuja katika nchi yetu na wamekaribia kabisa kufanya vizuri na vilabu vyetu katika mashindano ya kimataifa pasi hata na kuwa na pedigree kubwa ya mafanikio katika michuano ya kimataifa. Nabi alikuja Almanusura wafikishe Yanga kwenye nchi ya ahadi michuano ya shirikisho, hakuwa na mafanikio yoyote makubwa kimataifa. Amekuja Fadlu msimu wake wa kwanza akiwa kama kocha mkuu, kwa maana akiwa senior coach katika ngazi ya kiushindani ya juu kabisa kwenye mpira wa Afrika, na bado kidogo atwae taji la shirikisho. Kwa hiyo nini ambacho labda ni kikubwa zaidi ambacho unakitaka kwa mwalimu ili uweze kufanya vizuri? Unahitaji determination. Nafikiri ni mchanganyiko wa vitu viwili. Kwanza uwe na quality, pili uwe na determination, kwa sababu hivi vitu vinategemeana. Ni huwezi tu ukasema kwamba mnataka kufanya kazi katika mazingira magumu lakini ubora mlionao haujitoshelezi. Lakini ukitizama Young Africans unaiona kabisa ni timu ambayo quality ipo, pengine kuna namna inaweza ikatakiwa iongezeke kidogo, lakini kwa quality walionayo wanapaswa kupiga hodi kwenye shirikisho, wanapaswa kupiga hata hodi mbali zaidi kimataifa. Kama quality itaongezeka kidogo na itapatikana determination kutoka kwa mwalimu na determination kutoka kwa wachezaji wenyewe. Kwa hiyo nafikiri hakuna necessity ya kusema kwamba bwana lazima aje mwalimu ambaye ni proven kabisa kwenye kutoa, kwa sababu kwanza kuwapata ni ngumu. Yaani wakati wewe mwenyewe unatazamia kuwa na mwalimu wa design hiyo, kumbuka kuna watu ambao wanaweza kuwa na msuli zaidi wa kifedha ambao watataka hicho kitu, watu ambao wanajua kabisa kwamba si mmoja wamemaliza jambo kama hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri ni swala la Yanga kuongeza ubora kwenye kikosi chao. Sina shaka kuhusu hilo, kwa sababu sasa hivi pia kwa bahati mbaya hakuna ile luxury ya kudondokea kwenye shirikisho. Kwa sasa hivi yani sasa hivi wewe ukishaingia kwenye msimu mpya ukiwa Yanga au Simba, manake kwa nafasi ambazo tumezoea kuwaona wakimaliza kwa maana ya wa kwanza na wa pili, wewe jua kabisa kwamba itabidi ufe na kina Ahli, ufe na kina Pyramids, ufe na kina Petro de Luanda. Kwa hiyo kwa level ambayo unaziona hizi klabu specifically kwa Yanga, nafikiri sina shaka kwamba wanatakiwa kuongeza daraja la ubora, wanatakiwa kuongeza quality kwenye kikosi chao, lakini wakipata pia mwalimu ambaye ana determination, mwalimu ambaye pia anakuja akiwa ana matazamio ya kufanya kitu ambacho pengine alikuwa hajawahi kukifanya, kama ambavyo ilikuwa kesi ya mtu kama Nabi, basi nafikiri inaweza kutosha kuwafanya Young Africans wakawa karibu kutwaa taji pengine kuliko hata swala la kuleta tu kocha ambaye ni proven moja kwa moja kwa mtazamo wangu.
Sawa sawa.
Kwanza mimi maoni yangu juu alichokizungumza Sekilojo kusema kwamba Yanga alete kocha ambaye atawapa taji la Afrika. Kwanza siamini kama kuna kocha ambaye anaweza akakupa taji la Afrika. Duniani kote hakuna kocha wa namna hiyo ambaye unamleta tu alafu unasema huyu akupe taji fulani. Ni mafanikio yote ya timu, na ndio maana inaitwa timu, ni mchanganyiko wa vitu vingi. Coach mzuri, benchi la ufundi zuri, wachezaji wazuri, uongozi unajua nini ambacho unakitaka, mashabiki wa support club yao. Ni mchanganyiko wa department zote hadi timu inaenda kufanikiwa. Au Young Africans leo hii hata tukiulizana kwamba mataji ambayo wametoa hapa ndani ligi kuu na FA za kutosha, ni wametoa tu kwa ajili ya kuwa na makocha ambao wanaweza wakawapa tu hao mataji, au pia ni kuwa na mchanganyiko wa department zote ambazo zimechangia vizuri kwenye haya mafanikio. Watakwambia ni mchanganyiko wa vitu vyote, uongozi, wachezaji, benchi la ufundi na mpaka mashabiki wao. Kwa hiyo sio issue ya kuwa tu na kocha ambaye anaweza akafanya kitu fulani. Simba aliwahi kuwa na Benchika. Benchika wakati Simba wanamchukua, wala haikuwa story ya muda mrefu. Ni msimu uliopita tu alipata ile Super Cup. Bingwa wa shirikisho, bingwa wa Champions League, mnaenda kucheza kugombania taji, alipata dhidi ya Ahli, walicheza mchezo huo. Kwa hiyo walikuwa na kocha wa namna hiyo, lakini kwenye kimataifa aliwafikisha wapi? Walitolewa robo finali tena kwa kupigwa in and out, home and away. Kwa hiyo coach peke yake hawezi kukupa kitu cha namna hiyo, ni mchanganyiko. Kwa hiyo kama mashabiki wa Young Africans wameona wameitawala hii ligi kwa misimu minne na matarajio yao yanaanza kuwa kufikiria zaidi mataji ya Afrika, na bahati mbaya hivi sasa wao kushiriki shirikisho ni ngumu. Wapo kwenye Champions League. Kwenye Champions League tayari kuna standard, kuna watu wameset standard pale. Waangalie Mamelodi, waangalie Ahli, waangalie Esperance wale Pyramids, kuna level ipo.
Pyramids.
Sasa lazima nyinyi kama uongozi muisupport timu yenu ifikie pale, na hakuna bahati mbaya kwenye kufanya vizuri kule.
Huku kwenye shirikisho of course kuna yani huku unaweza ukashikashika ukajikuta umefika finali, nusu finali, lakini Champions League kuvuka tu ile robo finali kwenda tu nusu finali, hakuna bahati mbaya kwa mtu ambaye unakutana naye. Guarantee ukifika robo finali unaenda kukutana na mwanaume kweli, kwa ajili pale zinakuwa zimebaki club 8. Kwa hiyo obvious hata ukiona sisi timu zetu zinafika robo finali, tumekuwa tukitolewa sana na Ahli, Mamelodi, Wydad. Sidhani kama kuna club nyepesi nyepesi tumewahi kukutana nayo. Kwa hiyo pale unaenda kukutana na level ya namna hiyo. Kwa nafikiri unaweza ukaleta coach yoyote lakini asikufanikie chochote. Kikubwa ni timu nzima kama ina matamanio ya kufanya vizuri huko, inabidi iwekeze kwenye level hiyo, lakini coach tu peke yake hawezi kusaidia chochote.
Lakini taarifa zinasema kwamba klabu ya Wydad Casablanca ipo katika hatua za kusitisha mkataba na nyota aliyekuwa nyota wa Young Africans Stephane Aziz Ki.
Azizi Ki.
Hii.